Asante kwa kuchagua Ulimwengu wa Siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Kwa sauti yangu utanisamehea kidogo, nina mafua, nina homa ambayo inaendelea kunipeleka spidi, lakini tunapambana nayo, haizuii kabisa details kukufikia, si ndio? Sawa, so story hii hapa ya hawa vijana wawili kutoka Somali, or niseme vijana wa Somalia ambao wanaishi Kenya, si ndio? I think hiyo ita make sense. Story yao inaendelea kwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, vyombo vya habari na hata mitaani, baada ya video yao ambayo ilikuwa inaonyesha wakikosea heshima bendera ya taifa letu. Kwa hiyo yani mambo ni mengi ambayo yanazungumzwa. Wakenya wanasema bwana, wanted dead or alive, wapatikane, yani wakiwa wamekufa or wakiwa bado hai wanatakikana. Sasa kama tu nilivyokuambia, vitu ni vingi ambavyo vinazungumziwa na Wakenya I think wanatofautiana kwa ni hatua gani wanatakiwa kuchukuliwa hawa vijana wawili. So kuna wengine ambao wanaamini sorry, kwamba hawa ni vijana wadogo sana, ni vijana wadogo sana, kwa hiyo wasamehewe, lakini wapewe onyo kwamba jamani, msije mkafanya kitu hiki siku nyingine. Lakini sasa kuna wengine ambao mimi nakubaliana nao. Mimi sikubaliana na watu ambao wanasema ni watoto wadogo kwa hiyo wanatakiwa kusamehewa. Hapana, yaani wale ambao wanasema hawa wanatakiwa kuchukuliwa hatua, yani hatua ambayo inaendana na makosa yao, sio kama unanielewa? Ehe, si makosa wamefanya, si kuna namna ya kudeal na kila makosa. Kwa hiyo makosa yao iangaliwe, then serikali kupitia idara ya ulinzi basi fanye kitu ambacho inaweza ikafanyika. Na kutrend kwao nadhani ilifanya na wao wakajificha, so sijui kama walirudi nyumbani kwao or ndo bado wako hapa nyumbani kwetu Kenya, but I'm very sure wamejificha sana. Nilikuwa naona ni mmoja tu amekamatwa, si mwingine ameenda wapi, but again idara ya ulinzi inashughulikia hii hapa. Juzi jana, sorry kama sikosea, AG Douglas alitoa ripoti ikawa anawaambia idara ya ulinzi upande ule mwingine wa DCI kwamba jamani, mfanye chap chap, hawa watu walikosea kabisa taifa letu kwa kudharau au kwa kuonyesha vitu vingine vya ajabu ajabu kwa kamera kama kui disrespect bendera yetu. So kwa upande wangu mimi naweza nikasema hata kwetu sisi wengine ambao hatujafanya kitu kama hiki, inatakiwa kwa funzo kwetu kwamba kile kitu ambacho kilifanyika sio kitu kizuri, na hata tukitembelea nchi jirani au hata nchi za watu wengine, kwa sababu hata kuna ndugu zetu si ndo wanafanya kazi nje ya nchi. Hapa kuna watu ambao wananitazama na wako nje ya nchi, so vitu kama hivyo bwana havifai kabisa kutokea. Tunatakiwa kabisa kuishi kwa heshima kabisa, to respect bendera za watu, and mwisho wa siku mimi naamini ndo namna ambavyo tunatakiwa kuwa. So kuna vitu vingi sana ambavyo nataka kuzungumza hapa. Why mimi nina sababu zangu ambazo nikisema jamani, polisi wanatakiwa kuwakamata, basi kuna sababu zangu ambazo zinanifanya mimi niamini kwamba wakikamatwa wachukuliwe hatua itakuwa vizuri. Kwa upande wako wewe unaizungumziaje? But before niendelee, kindly like the video, hapo utakuwa umenisupport sana, na asante kwa wewe ambaye tayari umesha like video hii hapa. Pili, hakikisha unajiunga na familia kwa kusubscribe, ni free. Ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kwa wale ambao washa subscribe bana, very big shout out popote pale mlipo. Kwa wale ambao waga wana share mwisho wa video, wakishamaliza video wana share ban, hiyo ni njia nyingine ya kuonyesha support kwa channel hii hapa. And kabla sijaendelea, si nina kesi hapa, na kesi hii naomba iwafikie team Double Update. Let's go.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food, The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like, we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musondi. Beverly Musondi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physically impaired. She's also autistic, and she's living positively. So every day we administer ARVs so that she gets on living with life. I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy. He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on. And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian. So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken, we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought. The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home. Also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home. So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech. So I also have, I think you can say your name. What is your name? What is your name?
My name is Dan Bahati.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy. He's blind. He's also mentally retarded, so he's also under multiple class. So I really want to request that the team, our team Double Update, if they can come in for our aid, because we are having many challenges. Even the workers are not enough, because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Asanteni sana wale ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kuwasaidia au kuwashika mikono hawa watoto walemavu. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, tunafanya challenge 50, lakini kidogo yake kubwa yake inaruhusiwa, inakubalika, kwa sababu mwisho wa siku tukiweka pamoja tunaweza tukafanya kitu kikubwa na tukaweka alama, tukaacha alama kwa watoto hawa. Kwa wale ambao wanajiuliza vipi Double J, sisi ni wageni na hatuelewi kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu naamini kadri siku zinavyozidi kuendelea tunaendelea kupata wageni. So hapa Double Updates each and every month, tunakuja pamoja, tunashikana, tuna contribute, tunachanga changa kidogo kidogo. Kama hivyo hapo tunaona tunafanya 50 bob challenge. Tukishaweka pamoja tunaenda tunanunua vitu, kwa mfano kama unga or kuna sehemu zile zingine za mashinani kama Koyonzo, tunanunua maragwe, tunanunua mahindi. Hapo tunajua wana githeri, wana ugali maharagwe, wana maharagwe, tunaongezea mchele pale, wanakuwa sorted, wanaweza wakapata ugali na nini na vitu kama hivyo, mafuta ya kupika, sukari, sabuni ya kuoshea. Vitu ni vingi sana ambavyo huwa tunafanya tunapofanikiwa kupata kidogo chetu. And a very big shout out kwa kila mtu ambaye ameshafanya hivyo. Kwa wewe ambaye umeguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa by the way. Ni wewe kuguswa, Na ndo kitu ambacho waga tunafanya each and every month, na hiyo ndo project yetu ya mwezi huu hapa, and mimi naamini itakuwa successful, itakuwa vizuri sana, au sio? Now tuendelee. Mimi kwanza nimefurahia kuona wengine wa Somali kuomba msamaha hadharani tu bila kuogopa chochote, kwa sababu kuna mtu hapa anasema, "I strongly condemn the disturbing clip of a young Somali boy disrespecting and kicking the Kenyan flag. As a Somali born and bred in Kenya, I want to be clear, our flag is a symbol of unity, sacrifice and the struggles of our forefathers. Kenya istahili heshima. Such acts do not represent who we are as Kenyan Somalis. We remain proud citizens of this country and we stand for respect, peace and unity among communities." Nimependa kabisa namna ambavyo Jomba hapa ameelezea, and hii hapa nitakao kuonyesha watu wengine ambao labda walikuwa wanafikiria bana ugomvi bana ni wa Kenya na Somalia. Hakuna kitu cha ugomvi eti kati ya Kenya na Somalia. Hapana, ni wale tu watu wawili tu ambao ndo wamejitokeza na wakafanya kitu ambacho wamefanya, and kiukweli sio kitu kizuri. Hakuwa naona pia na hata na pictures zingine za vijana kutoka huko Somali wamevaa piga jezi za Kenya, wamepoa, wametulia kuonyesha upendo. Yani hakuna kitu kibaya, umenielewa mtazamaji wangu, hakuna kitu kibaya. Kwa hiyo yani mimi kitu cha kwanza ambacho nataka kukwambia ni kwamba isichukuliwe kama kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Kenya na Somali. Wale walichokifanya walifanya kwa uwezo wao, yani wao wenyewe waliamua kufanya hivyo, sio kwa mtu au watu ambao waliwatuma waende wakafanya hivyo. Walifanya wao, walifanya walivyofanya kwa sababu walitaka kufanya labda, au sio? And labda walidhani wakifanya hivyo ndo inaweza ikakasirisha labda mashabiki ambao pia walienda kutazama game kwenye uwanja. So a very big shout out kwa wale ambao wanafanya nini, wanaonyesha ni Wasomali lakini wanaonyesha kwamba they are sorry kuhusu kitu ambacho kimefanyika. Nimeona press nyingi sana wanafanya viongozi wa Somali tofauti tofauti wakisema jamani, hawa watoto hawajafanya vizuri, wanatakiwa kuchukuliwa hatua. And bado mimi naendelea kustress kwamba wachukuliwe hatua, ndio iwe funzo kwa watu wengine, iwe ni hatua ambayo inaendana na makosa yao, umri wao, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa considered mpaka wanakuja kukamatwa na vitu kama hivyo. But again, idara ya ulinzi kupitia Murkomen, kupitia kina IG Kanja walizungumza vitu ambavyo nadhani natakiwa kuwawekea hapa msikilize. Hatua ni gani itachukuliwa, ni nini wameamua kufanya baada ya hiyo video kutrend au hawa vijana kufanya walichokifanya huko kwa uwanja. Hebu tazama hizi video halafu ndo tuendelee.
There's nothing to revenge against. There's no one to revenge against. The person who would have revenge against are being taken through the legal process by the IG. Just for emphasis, that the match between the team from Somalia and Kenya is a football match, and football brings people together. It's not supposed to create conflict. And there is nothing for Kenyans to revenge against Somalia, because Somalia has not wronged any Kenyan. The two young men who were involved in that act of desecration of our national flag are personally responsible. The government and the people of Somalia are not responsible at all. And since Kenyans have always risen above such issues, I believe that the match will concentrate on the competition and fostering unity and showing leadership as the people of Kenya than to go and quarrel with innocent citizens and innocent country in Somalia over two young people that the IG has promised that they are being dealt with according to the law. So I don't want to ask to also, expand this discussion beyond what it means. It just means two young people who are totally misguided and where the law will apply on them. These issues, just leave it to the IG and the authorities to deal with it, and we focus on the match. There's nothing to revenge against. There's no one to revenge against. The person who would have revenge against are being taken through the legal process by the IG and the National Police Service, and then the whole process that will end soon.
I have already directed the DCI ya kwamba huyu mtu anakanyaga bendera yetu ya Kenya. Bendera ile ilipiganiwa hapa mpaka tukapata uhuru yetu, si ni kweli? Hiyo anatucheza ama vipi? Na hatuwezi tukakubali kamwe. So the director of Directorate of Criminal Investigation is under direct instructions from the Inspector General, none other than Douglas Kanja Kirocho, that he must move with speed and efficiency And ensure that that man is arrested and taken before a court of law. Alafu koti zetu zifanye kazi yao. Bendera yetu lazima iheshimiwe na kila mmoja wetu. Ama namna gani? Si ni kweli? Hiyo ndio uhuru yetu, sio?
Okay, sawa, tunasubiri tu ripoti kutoka kwenye idara ya upelelezi, nazungumzia DCI, watuambie sawa, kama wamewakamata basi ni nini imefanyika, kwa sababu so far mimi ambacho najua ni mmoja tu amekamatwa, so I don't know the other one yuko wapi, but kama watakamatwa wote wawili basi watatuambia ni nini wamefanya, si ndio? Sawa, kwa wale ambao walikuwa wanauliza okay, kwa nini polisi wanataka kuwakamata hawa vijana, nataka niwajibu. Kitu cha kwanza tunaangalia what does Kenyan law say about the flag. Umenielewa eh? Sasa ndo uelewe vizuri. Okay. Sheria yetu inasemaje kuhusu bendera? So kitu cha kwanza, okay, under the Kenyan flag Emblems and Names Act Cap 99 inasema kitu cha kwanza, it is an offense to insult, deface or misuse the national flag. Then cha pili ni the law protects the dignity and symbolic value of national emblems including the flag. Then number three, kuna violation can lead to fines and or imprisonment. So yes, ni ukweli kwamba disrespecting the Kenyan flag or the flag can legally be punishable. Umenipata eh? Yeah, yani kitu ambacho walifanya hawa vijana ni kitu ambacho kinatakiwa ni kama mtu amevunja sheria fulani. Umenipata? Hizi sheria zipo hapa zifuatwe, sio kuvunjwa. Ukivunjwa, I mean ukivunja, sorry, au ikivunjwa basi utachukuliwa nini? Utachukuliwa hatua. Then kitu cha pili, kama polisi wanatakiwa kuwakamata, it depends on different factors. Kwa mfano, lazima tuwe na valid grounds for arrest. Hapa ndo unakutaga if it's true wali disrespect bendera ya Kenya. Na hata ukiangalia hiyo video jamani, si unaona tu kitu ambacho wanafanya wale vijana. Hainge trend hivyo ambavyo ina trend sasa hivi kama walikuwa wamefanya kitu kizuri. So ina trend kwa sababu there is something ambayo ilifanyika ambayo sio sawa. So talking about valid grounds for arrest, if it's true, if the boys deliberately burned, tore, stepped on or used the flag in a mocking or degrading way. Kwenye ile video unaona nini? Si kabisa wameikanyaga, kuna namna wanaikanyaga, then kuna wewe umeona kitu ambacho kinafanyika kwenye hiyo video. Then it was captured on a video or witnessed. Yani tunaangalia kama ilikuwa evidence kabisa inatosha kwamba walikanyaga, ilionekana kwa kamera ama ni witness tu anazungumza kwamba ilikuwa hii. But uzuri video inaonekana, yani video iko huko nje na tayari vijana hawana bahati. Kama the act was clearly meant to insult or provoke. Of course walichokuwa wanafanya wale vijana ni kuonyesha Wakenya kwamba kwendeni huko. Nyinyi mnatuambia nini? Hii kwa nyinyi ni kina nani? Wanaikanyaga hiyo bendera na nini na nini kimadharau fulani. So polisi hivi ni vitu ambavyo wataangalia. Of course watawakamata then waanze investigation, wakae chini waangalie kitu ambacho kilifanyika ilikuwaje. Yeah, so kushikwa kwao kunatakiwa kuwa based on evidence, not rumors or social media outrage. But again, evidence ipo inaonekana. Then intent, was it a prank, ignorance or malicious disrespect? Lazima pia iangaliwe. Kuna due process pia, everyone has a right to a fair hearing. Kwa hiyo watasikilizwa na wao wataulizwa like mlikuwa mnafanya nini ile. But again lawyers unajua wapo, so vijana wakipata lawyers, natamani kujua lawyer wao wanaweza wakasema nini or anaweza akafanya nini. Aya, so number three kuna context matters. Ehe, yeah, so, lazima iangaliwe ni raia wa Kenya, ni refugees, lazima iangaliwe hiyo pia, yeah, kwa sababu the law applies to everyone on Kenyan soil. Yani sheria ni sheria tu, hakuna eti sheria eti ambayo inapigaga watu wa wapi ama haipigi watu wa wapi. Yeah. Lazima pia iangaliwe are they minors? If they are under 18, kama ni watu ambao wana umri wa chini ya miaka 18, then juvenile justice rules apply, au sio? Then ilikuwa ni political protest, ilikuwa ni ignorant act or hate driven. Kuna vitu vingi sana ambavyo lazima vinaangaliwa, mtazamaji wangu, but sometimes kuna alternative measures if it wasn't malicious.
Instead of arrest kunakuwa na community service, you understand? Kuna education on civic responsibility, lazima kuna mafundisho kidogo, mediation with labda local leaders. Yeah, could be better for minor or first time of offenses, yani hii hapo alternative measures. Kwa hiyo especially for youth. So najua kuna hiyo part ya pia ni watoto wadogo labda waelewe vitu vingine ambavyo vinafanyika. Yeah, but again, no to ethnic profiling. Hiyo tuachane nayo. Ni vibaya. Ni vibaya sana kuweka eti Somali versus Kenya issue. Hapana. Hapana. Yani the law applies equally to all ethnic groups in Kenya and enforcement should be non-discriminatory. Yani haifai kwamba kama hapa Somalia hao wapigwe nini? Mm-mm. No, haifai kwenda hivyo mtazamaji wangu. So conclusion ni kwamba yes, disrespecting the Kenyan flag ni crime and wanatakiwa kukamatwa, uchunguzi ufanywe vizuri, wasichelewe, watuambie ni kitu kipi watakuwa wamefanya. Yeah, so nimesha kwambia itafanyika tu kama kuna clear evidence, intent to insult, kitu ambacho kilifanyika, and actions that meet the legal threshold. And mimi naamini everything will be okay. Kwa hiyo hawa vijana hawa najua wametetemeka sana, si watu wakubwa hawa, najua wametetemeka sana and they're like, ai, sasa bwana, mbona tulifanya vile? Tulifanya vile kwa sababu gani? Sasa ona namna ambavyo hapa tunapelekwa spidi, tunapelekwa mbio kwa kitu ambacho hata tungeacha kufanya tu. Yeah, but mambo ni kama hayo. Vijana siku hizi bwana, tunafanya vitu vya ajabu sana. Simuona hizo mashule ambazo zinachomwa, unashangaa ya jamani, sawa walimu wamefanya vibaya, wapishi wamefanya vibaya, mnachoma shule, mnachoma shule kwa sababu ile inaitwaje ile shule Leitin, Leitin something, Leitin, Leitin. Sasa hivi wazazi wanafaa kulipa 140,000 each, inatoka wapi? Inatoka wapi? Kwa hiyo vijana wenyewe sawa, umri ni mdogo, lakini tujaribu kubehave sometimes, tusifanye tu vitu kwa sababu unajua saa ubaya ni tunafanyaga alafu tunachukulia advantage ujana, udogo na nini na mambo kama hayo, sio poa kiukweli. Yeah, sio poa and it's that time kama vijana pia wa behave, wasi misbehave, wasifanye vitu kwa sababu ya umri mdogo, hapana. Yeah, kwa sababu sasa kwa mfano kama hawa no, mtu ukiniambia eti ni wadogo ndo maana walifanya hivyo, hapana. Walichokifanya walikuwa wanafanya kukasirisha wengine, hawakufanya kwa sababu, umenipata eh? Yeah, mpaka inachukuliwa video mpaka watu wanashangaa, inamaanisha hata wao wenyewe kuifanya walifanya wakiwa na sababu yao, au sababu yao ilikuwa ni gani eh? Sawa, mambo ni kama hayo mtazamaji wangu, sina mengi ya kuzungumza but kwa mtu ambaye amenitazama kwa mara ya kwanza, very big shout out popote pale ulipo, mimi nakuomba tu usubscribe, ni free, hakuna charges, na ukisha subscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri, nafasi poa kabisa ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia kwa ndugu zangu ambao wago wana share, there is no problem. Unaweza ukashare kwa watu wawili watatu, na wao pia wapate details za kutosha, kwa sababu nilikuja kugundua kuna watu wengine wanaweza kawa wanatamani bana, vipi nitapataje uchambuzi kwa lugha nyepesi? Inakuwa ni vigumu sometimes, so let's do that. Wacha tusubiri tuone ni kitu kipi watafanyiwa hawa vijana. Na vijana jamani, turekebisheni, tufanyeni tu vitu vya kweli, tufanye vitu ambavyo vinaonekana, ni vitu ambavyo haviwezi vikatuletea shida au vitu ambavyo haviwezi vikaletea wazazi wetu shida, kwa sababu sasa ukikamatwa hivi wewe unapewa fine, ni mzazi unampa stress, unampa shida, yeye ndo ata tena rudi kwenye mfuko wake, angalia, jamani, niko na nini hapa ili niokoe mwanangu au mtoto wangu. So acha ni sign out, acha nikuachie hapo, acha ni log out, but narejea na video nyingine. Kwa hiyo usikae mbali, kindly subscribe, kindly like the video, kindly share, and naamini kila kitu kitakaa vizuri, na tusisahau kusimama na wale watoto wa Koyonzo Special School kwa sababu ni watoto wetu and wametuomba msaada. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye atakuwa ameguswa, usiogope na usisahau kufanya if unataka kufanya and mimi naamini everything will be okay. Bye bye.